Mtu set.
Welcome, ladies and gentlemen. If it is your first time to view my video, this is MikeAns K254 TV, and I'm very happy with you guys for a great support each and every day. May God bless you so much for that. Thank you and thank you, thank you so much. Today's news is about the governor of Nairobi who is Sakaja. Sakaja kajipata kwenye njia panda ambapo watu MCAs Nairobi wakiwa wametia sahihi takriban MCA 70 wakiwa wanataka wamng'atue katika uongozi. Na sasa Sakaja akawa kwa njia panda, ni kipi hasa atakifanya ili kutetea hazima yake ya ugavana wa Nairobi? Kwa maana sasa asilimia watu 70 ndio watu 30 ndio wamesalia ili ifike 100 aweze kung'atuliwa katika uongozi, na tunaona ya kwamba yeye yupo katika wakati mgumu sana na hajui ni nini hasa ataweza kukifanya. So mtazamaji mpendwa, angalia jinsi mambo yalivyo, kisha nitarudi kwa uchambuzi mwafaka.
Kila mtu set. Okay. Naitwa Mheshimiwa Ladwa. Leo nimekuwa nimeitwa hapa na party leader wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kujumuika na mkutano wa viongozi wa County Assembly MCAs. Kumekuwa na utata ambaye imekuwa inaendelea katika County Assembly ya Nairobi, na kulikuwa na impending impeachment ya kumtoa gavana wa Nairobi, na kumekuwa na mikutano zaidi ya siku 3, na leo ndio tumekuwa na mkutano wa mwisho ambapo imekuwa ikiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Mzee Fred Gumo na mimi mwenyewe nikiwa mwenyekiti na ED wa chama cha ODM Bwana Ongwen. Mkutano umeanza vizuri, tumeenda kuongea yale yanawahusu wale ma MCAs ambao wamekuwa na changamoto kupitia mkutano yao ambao wamekuwa nao, na walikuwa wanapanga kumtoa governor na walikuwa wameweka sahihi za kutosha za kumtoa gavana wa Nairobi Bwana Sakaja. Na katika maongeo yetu ambayo tumekuwa nao kwa masaa 4 5 ambayo yamepita, tumeongea na watu wamezungumza na MCAs wametoa mambo yao na yamesikizwa, na vile vile pia leadership wametoa mambo yao ikasikizwa. Kwa hivyo kwa kauli moja tumekubaliana kwamba hiyo pending impeachment iahirishwe na itolewe, na sasa tumekubaliana gavana aendelee na kazi na vile vile ajumuike na akapewa pia marekebisho ambayo anafaa kufanya katika uongozi wake katika kaunti ya Nairobi. Kwa hivyo yale mazungumzo yamezungumzwa na imekuwa kwa wazi, na nataka kumshukuru kiongozi wetu Bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuweza kukutanisha na MCAs wote wa Azimio, na wote wameongea kwa kauli moja na wamekubaliana. Hakuna mtu ameweza kulazimishwa kutoa hiyo uamuzi ama kuna wale wamelazimishwa kuambiwa si leo. Wamepewa nafasi ya kuzungumza, nafasi ya kutoa malalamiko yao, na pia governor ametoa malalamiko yake na vile vile akaomba msamaha kwa wale ma MCAs wote, na tumekubaliana kwa muda wa mwezi mmoja yale marekebisho hayo yamefanywa, na tuone mji wa Nairobi ikiendelea. Tumesema hatutaki siasa mbaya katika mji wa Nairobi. Kwa hivyo governor ana uhuru wa kuendelea kazi yake, hata kwa na ile impending impeachment ambayo itakuwa kwa
Mheshimiwa, malalamiko yalikuwa yapi na gavana atarekebisha nini ama anafaa kurekebisha nini?
baba. MCAs amelia malalamiko kiasi kama communication, mambo ya ward zao vile development inafaa kuwa kwa ward, mambo ya bursaries ambazo pengine angeweza kuwekwa, imekuwa address na governor vizuri. Kwa hivyo kuna yale tu developments wangetaka kwa ward zao zile wamechaguliwa yaangaliwe na yaangaziwe, na yote tumekubaliana kwa kauli moja, kwa mwezi mmoja ujao itarekebishwa. Kwa hivyo yale malalamisho yamekuwa mengi, lakini zote tumekubaliana iwe kwa mwezi mmoja imeangaliwa. Kwa hivyo pia governor mwenyewe ameona makosa yake na amekubali, na wale MCA pia wameona makosa yao wamekubali. Kwa hivyo watatimu pamoja na speaker pia wa bunge lao la assembly kufanya kazi pamoja.
Labda iwapo kama hawataweza ku governor ataweza kufanya yale ya malalamishi ambayo wa MCAs wamekuwa nayo, ni hatua gani inastahili kuchukuliwa?
Hakuna hatua kwa sasa, kwa sababu tumempatia muda na lazima apewe muda pia kurekebisha. Hatuwezi sema leo atafanya leo leo, yeye si malaika, lazima apewe muda wa kufanya kazi na muda wa kurekebisha, na tumekubaliana kwa mwezi mmoja, na pia atakuwa na mikutano ya kufanya hapa na pale Ya kufanya informal meetings zao ili kuweza kuona yale tumezungumza yamefanywa na ya gani hayajafanywa. Kwa hivyo kwa mwezi mmoja atakuwa anaendelea na hiyo kazi.
Na kwa watu wa Nairobi ambao walikuwa wanaona kuwa MCAs walikuwa na ajenda mzuri ya kumtoa, unaweza waambia nini?
Kwa wakazi wa Nairobi, makosa yamefanyika na wale pia wamechaguliwa na MCAs ni hao ndio waliwachagua na tayari wamezungumza. Pia kuna nafasi ya watu kuzungumza na inakubalika katika any society. Kwa hivyo mazungumzo ni kawaida na lazima ya kuweko, na wamezungumza na wamekubaliana. Kwa hivyo hakuna utata tena. Tunataka kuona kazi ikiendelea katika mji wa Nairobi. Wale wakazi ama wale wanaishi katika mji wa Nairobi hawataki siasa, wanataka maendeleo, na tumemwambia gavana muda ni mdogo kwa uchaguzi mkuu ujao. Tunataka maendeleo ionekane katika ward zetu na ward zile ambao wamechaguliwa.
Ujumbe wa Mheshimiwa Raila ulikuwa upi kwa Gavana Sakaja na kwa wakilishi wake?
Ujumbe wake mkubwa amemwambia, amesikia vile MCAs wamelalamika, aende akarekebishe na arekebike na ofisi yake aiweke in order, kuona kwamba yale majukumu amepewa yanaangaziwa na maendeleo yanaonekana.
Labda kivyako kama mheshimiwa, una Nairobi iko sawa kimaendeleo na kwa kiujumla tu Nairobi iko sawa kivyako, maanake wewe ni mheshimiwa wa Nairobi.
Kuna yale maendeleo yanaonekana na kuna yale yaonekana, na unajua mji wa Nairobi ni kubwa, iko na 17 constituencies na governor ni mmoja, lazima asaidiwe na serikali kuu pia lazima imsaidie. Kwa hivyo maendeleo si gavana Sakaja peke yake, sisi wote tuna team up kuona kwamba maendeleo inafikia wananchi ambao tulichagua, from MCAs, MPs, senator, governor, women rep, wote maendeleo inaenda pamoja. Kwa hivyo kila mtu atakuwa judge na vile amefanya 2027. Thank you.
Mheshimiwa, this is not the first time Baba yao. The governor has been impeached or organized the motion to be impeached. This is the second time. Do you see there's another one impeachment motion coming ahead if you don't do what the county assembly needs?
Bwana yote ameambiwa, nimesema kwa wazi kwa ile mkutano ambayo tumekuwa nao hapo ndani, ni kwamba akirudia hayo makosa sasa atabeba mzigo wake mwenyewe, lakini amekubali kurekebika na amekubali kurekebisha na amekubali pia yale ameambiwa, kwa sababu kitu kubwa ni maendeleo, na maendeleo kama ufanyii watu wako, na Nairobi ikiwa capital city inaangaziwa sana. Kwa hivyo lazima tumpatie support ya kufanya hayo maendeleo. Kwa hivyo tunataka kumuona kwa mwezi mmoja ambao tumekubaliana marekebisho gani itakuwa imefanywa na tuone nini inaendelea kufanyika katika mji wetu wa Nairobi. Asante.
Mheshimiwa, la mwisho tu, umeongelelea kuhusu kwamba umempa muda wa kujirekebisha na tumeona wabunge ambao wamekuja kumnusuru.
Mrengo gani katika uchaguzi ujao? Unajua sasa yeye ni gavana wa UDA na ODM ina mpango zake. Tunasema kama anataka kutetea katika ODM ni lazima adefect kutoka kwa UDA akuje ODM. Hii ina shortcut. Chama yetu ina ratiba, chama yetu ina sheria, ni lazima kuwe kwa party yetu ndio uweze kucontest. Kwa hivyo kama ata contest kwa ODM atakuja na tutamkaribisha aingie kwa chama ndio aweze kusimama kiti ya governor 2027 kwa ODM. Na kama itakuwa hivyo sasa, mimi siwezi kumzungumzia kwa hiyo hali, lakini chama yetu ya ODM ina masharti zake na lazima wachukue na candidate katika 2027 election.
Na labda ni kwa nini ma MCA wa ODM ndio wamechukua kipaumbele kumtetea katika mfumo huu?
ODM ndio majority, na vile vile kumekuwa na Jubilee wako hapo, tumekuwa na Wiper pia wamekuwa katika mkutano, na sasa hivi wameelekea kuonana na UDA MCAs kukutana nao pia. Kwa hivyo hii ni mambo ya lobbying. Unajua saa ya utata lazima ufanye lobbying ndio uweke nyumba yako in order. Asante kabisa. Sawa. Kila mtu set. Okay. Naitwa Mheshimiwa Aladwa. Leo nimekuwa nimeitwa hapa na party leader wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kujumuika na mkutano wa viongozi wa County Assembly MCAs. Kumekuwa na utata ambaye imekuwa inaendelea katika County Assembly ya Nairobi, na kulikuwa na impending impeachment ya kumtoa gavana wa Nairobi, na kumekuwa na mikutano zaidi ya siku 3, na leo ndio tumekuwa na mkutano wa mwisho ambapo imekuwa ikiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Mzee Fred Gumo na mimi mwenyewe nikiwa mwenyekiti na ED wa chama cha ODM Bwana Ongwen. Mkutano umeanza vizuri, tumeenda kuongea yale yanawahusu wale ma MCAs ambao wamekuwa na changamoto kupitia mkutano yao ambao wamekuwa nao, na walikuwa wanapanga kumtoa governor na walikuwa wameweka sahihi Za kutosha za kumtoa gavana wa Nairobi Bwana Sakaja, na katika maongeo yetu ambayo tumekuwa nao kwa masaa 4 5 ambayo yamepita, tumeongea na watu wamezungumza na MCAs wametoa mambo yao na yamesikizwa, na vile vile pia leadership wametoa mambo yao ikasikizwa. Kwa hivyo kwa kauli moja tumekubaliana kwamba hiyo pending impeachment iahirishwe na itolewe, na sasa tumekubaliana gavana aendelee na kazi na vile vile ajumuike na akapewa pia marekebisho ambayo anafaa kufanya katika uongozi wake katika kaunti ya Nairobi. Kwa hivyo yale mazungumzo yamezungumzwa na yamekuwa kwa wazi, na nataka kumshukuru kiongozi wetu Bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuweza kukutanisha ma MCAs wote wa Azimio, na wote wameongea kwa kauli moja na wamekubaliana. Hakuna mtu ameweza kulazimishwa kutoa hiyo uamuzi ama kuna wale wamelazimishwa kuambiwa si leo. Wamepewa nafasi ya kuzungumza, nafasi ya kutoa malalamiko yao, na pia governor ametoa malalamiko yake na vile vile akaomba msamaha kwa wale ma MCAs wote, na tumekubaliana kwa muda wa mwezi mmoja yale marekebisho hayo yamefanywa na tuone mji wa Nairobi ikiendelea. Tumesema hatutaki siasa mbaya katika mji wa Nairobi. Kwa hivyo governor ana uhuru wa kuendelea kazi yake, hata kwa na ile impending impeachment ambayo itakuwa kwa
Mheshimiwa, malalamiko yalikuwa yapi na gavana atarekebisha nini ama anafaa kurekebisha nini?
baba. MCAs amelia malalamiko kiasi kama communication, mambo ya ward zao vile development inafaa kuwa kwa ward, mambo ya bursaries ambazo pengine angeweza kuwekwa, imekuwa address na governor vizuri. Kwa hivyo kuna yale tu developments wangetaka kwa ward zao zile wamechaguliwa yaangaliwe na yaangaziwe, na yote tumekubaliana kwa kauli moja, kwa mwezi mmoja ujao itarekebishwa. Kwa hivyo yale malalamisho yamekuwa mengi, lakini zote tumekubaliana iwe kwa mwezi mmoja imeangaliwa. Kwa hivyo pia governor mwenyewe ameona makosa yake na amekubali, na wale MCA pia wameona makosa yao wamekubali. Kwa hivyo watatimu pamoja na speaker pia wa bunge lao la assembly kufanya kazi pamoja.
Labda iwapo kama hawataweza gavana ataweza kufanya yale ya malalamishi ambayo wa MCAs wamekuwa nayo, ni hatua gani inastahili kuchukuliwa?
Hakuna hatua kwa sasa, kwa sababu tumempatia muda na lazima apewe muda pia kurekebisha. Hatuwezi sema leo atafanya leo leo, yeye si malaika, lazima apewe muda wa kufanya kazi na muda wa kurekebisha, na tumekubaliana kwa mwezi mmoja, na pia atakuwa na mikutano ya kufanya hapa na pale, ya kufanya informal meetings zao ili kuweza kuona yale tumezungumza yamefanywa na ya gani hayajafanywa. Kwa hivyo kwa mwezi mmoja atakuwa anaendelea na hiyo kazi.
Na kwa watu wa Nairobi ambao walikuwa wanaona kuwa MCAs walikuwa na ajenda mzuri ya kumtoa, unaweza waambia nini?
Kwa wakazi wa Nairobi makosa yamefanyika, na wale pia wamechaguliwa na MCAs ni hao ndio waliwachagua, na tayari wamezungumza. Pia kuna nafasi ya watu kuzungumza na inakubalika katika any society. Kwa hivyo mazungumzo ni kawaida na lazima ya kuweko, na wamezungumza na wamekubaliana. Kwa hivyo hakuna utata tena. Tunataka kuona kazi ikiendelea katika mji wa Nairobi. Wale wakazi ama wale wanaishi katika mji wa Nairobi hawataki siasa, wanataka maendeleo, na tumemwambia governor muda ni mdogo kwa uchaguzi mkuu ujao. Tunataka maendeleo ionekane katika ward zetu na ward zile ambao wamechaguliwa.
Ujumbe wa Mheshimiwa Raila ulikuwa upi kwa gavana Sakaja na kwa wakilishi wake?
Ujumbe wake mkubwa amemwambia, amesikia vile MCAs wamelalamika, aende akarekebishe na arekebike na ofisi yake aiweke in order, kuona kwamba yale majukumu amepewa yanaangaziwa na maendeleo yanaonekana.
Labda kivyako kama mheshimiwa, una Nairobi iko sawa kimaendeleo na kwa kiujumla tu Nairobi iko sawa kivyako, maanake wewe ni mheshimiwa wa Nairobi?
Kuna yale maendeleo yanaonekana na kuna yale hayaonekani. Na unajua mji wa Nairobi ni kubwa, iko na 17 constituencies na governor ni mmoja, lazima asaidiwe na serikali kuu pia lazima imsaidie. Kwa hivyo maendeleo si gavana Sakaja peke yake, sisi wote tuna team up kuona kwamba maendeleo inafikia wananchi ambao tulichagua, from MCAs, MPs, senator, governor, women rep, wote maendeleo inaenda pamoja. Kwa hivyo kila mtu anakuwa judge na vile amefanya 2027. Thank you.
Mheshimiwa, this is not the first time Baba yao. The governor has been impeached or organized the motion to be impeached. This is the second time. Do you see there's another one impeachment motion coming ahead? If you don't do what the county assembly needs.
Bwana, yote ameambiwa, nimesema kwa wazi kwa ile mkutano ambayo tumekuwa nao hapo ndani, ni kwamba akirudia hayo makosa sasa atabeba mzigo wake mwenyewe, lakini amekubali kurekebika na amekubali kurekebisha na amekubali pia yale yameambiwa, kwa sababu kitu kubwa ni maendeleo, na maendeleo kama ufanyii watu wako, na Nairobi ikiwa capital city inaangaziwa sana. Kwa hivyo lazima tumpatie support ya kufanya hayo maendeleo. Kwa hivyo tunataka kumuona kwa mwezi mmoja ambao tumekubaliana marekebisho gani yatakuwa imefanywa na tuone nini inaendelea kufanyika katika mji wetu wa Nairobi. Asante.
Mheshimiwa, la mwisho tu, umeongelelea kuhusu kwamba umempa muda wa kujirekebisha na tumeona wabunge ambao wamekuja kumnusuru.
Mrengo gani katika uchaguzi ujao? Unajua sasa yeye ni gavana wa UDA na ODM ina mpango zake. Tunasema kama anataka kutetea katika ODM ni lazima adefect kutoka kwa UDA akuje ODM. Hiyo ina shortcut. Chama yetu ina ratiba, chama yetu ina sheria, ni lazima kuwe kwa parti yetu ndio uweze kucontest. Kwa hivyo kama ata contest kwa ODM atakuja na tutamkaribisha aingie kwa chama ndio aweze kusimama kiti ya governor 2027 kwa ODM. Na kama itakuwa hivyo sasa, mimi siwezi kumzungumzia kwa hiyo hali, lakini chama yetu ya ODM ina masharti zake na lazima wachukue na candidate katika 2027 election.
Na labda ni kwa nini ma MCA wa ODM ndio wamechukua kipaumbele kumtetea katika mfumo huu?
ODM ndio majority, na vile vile kumekuwa na Jubilee wako hapo, tumekuwa na Wiper pia wamekuwa katika mkutano, na sasa hivi wameelekea kuonana na UDA, MCAs, kukutana nao pia. Kwa hivyo hii ni mambo ya lobbying. Unajua saa ya utata lazima ufanye lobbying ndio uweke nyumba yako in order. Asante kabisa. Sawa.